Hii siku ulireport kulikuwa na Wakenya kadhaa ama ulikuwa tu the only Kenyan?
Hapana, mi ndo nilikuwa Mkenya alone.
Eh, hao wengine ni Walami?
Walami.
Oh. Hakuwa tana wase wa Afrika?
Hapana, hiyo time mi nikianza selection hapana.
Oh.
Lakini sasa vile nilienda training ndo sasa nilipata na Afrika by hizo Commonwealth countries zingine.
Oh. So hii 1.5 ukaichapa tu virahisi, eh?
Hiyo ilikuwa ni rahisi.
Yeah. Alafu niko sure mafala wanafikiria since we ni Kenyan you can just do this in your sleep.
Hao kwanza walikuwa wanajua mi naweza ipiga sijui na 6 minutes. Nikashindwa hao watu vipi.
Yeah.
Juu unajua hao ukijitaja we ni Mkenya wana associate na athletics.
Mm. Yeah, jo. Unajua no human is limited. Wakijua some humans are very limited.
Hakujua ni raia matri.
Kujua jo. Wangejua story hata sijui ingekuwaje.
Yeah. So ukachapa hiyo ukapita. So after upita hiyo nini ya 1.5 miles, what's the next thing that happened?
Kutoka hapo sasa ndio sasa unapewa hiyo process sasa ya kwenda place inaitwa Catterick.
Mm.
Catterick ilikuwa ni School of Infantry ya ma frontline soldiers sasa.
Oh, okay. Uko sasa nile kwenda kutest the metal in you, yani kutest your muscles. So mshafika kwa infantry, yeah? What happens mkifika? Ama kwanza siku ya kwanza ulifika jioni, ulifika asubuhi?
So unapewa timing.
Yeah.
Unafika by saa 4, unafika area fulani, ma instructor wanawachukua, but the minute wanawachukua hapo ndo training inaanzia.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Mm.
So
Na huko sasa unaanza kulala huko ama? Okay.
unalala huko for the next 6 months.
Yeah, the next 6 months. Ni tizi sasa.
Sasa tizi.
So tizi ya siku ya kwanza ni nini mlifanya?
So unajua sasa the first thing huko wanafanya ni kubreak mentally, psychology, waone how strong is this person, tukimpeleka kwa war ata react aje.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Mm.
Training nayo ilikuwa ni noma.
Mm. Oh, so hizo like psychological games zilikuwa gani?
Zilikuwa kama zote.
Mm.
Lakini sasa hapo ndo pia wewe unaanza kuthink outside the box. Kama kuna kitu fulani inaitwa, kuna tactics 1, tactics 2, tactics 3, hiyo ni training.
Mhm.
Yeah.
Sasa unapata mnaenda kwa vitu kama trenches.
Mm.
Sasa hiyo ni winter, kume snow.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Snow iko ndani, sasa inabidi mnachota nini nini mkitoa.
Mm. Mm.
Sasa kuna time jo hiyo training vile tunadu, sasa hakuna cha kuchota hiyo snow.
Mm.
Ni wewe man position yako ni. Nakumbuka jo mimi na best yangu tulikuwa ndani.
Mm.
Ile nje vinatupiga jo ni serious.
Hataki kujua umetoka Afrika.
Hawataki kujua umetoka Afrika. Sasa mimi nikafikiria ni nini inaweza fanya jo inichangamshe jo.
Mm. Mm.
Unabidi jo unajikojolea kwa trao juu si unajua mkojo ni moto.
Yeah, oh, yeah. Okay.
Juu sasa unajua unakuwa evaluated na hizo vitu.
Mm.
Hizo juu wanakuambia ukienda mali kama Afghan mchana ni hot mbaya, usiku temperatures zina drop serious.
Mm. Ni hot. Usiku baridi. Mm. Mm.
Juu unajua pia huko wanakuaga pia na season yao ya winter.
Yeah.
Mhm.
Sasa hizo ndo vitu unaanza kutrainiwa mapema.
Mm.
Instructor anakuambia we fiki think outside the box, ukienda wewe utafanya nini?
Yeah.
Hakuna ati tutasema excuse me can I go to the toilet.
Yeah.
Hakuna kitu kama hiyo. So mimi nikajikojolea tu kwa trao.
Mm. Oh. So ukapita hiyo test.
Si una, sasa wanaanza sasa kuevaluate sasa.
Mm. So ni wewe peke yako ulikuwa umejikojolea au wengine walidu nini?
Huyo chali mwingine alikuwa ni Mlami.
Eh, alikuwa amezoea.
Alikuwa amezoea.
Oh, okay. So ni kuamka mko mnaamka saa ngapi?
Kuamka ilikuwa ukiwa training jo hata wanaweza kuja kuamsha saa 7. Mnaweza lala saa 5 usiku unamwamsha saa 7.
Eh, kwa najuaga hizo suzo na kwa zile ma military movies.
Depending on wanawapata flat foot sana.
Mm.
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 Hiyo sasa unajua wana break, wanajaribu kubuild mental strength yenyu na at the same time kuibreak.
Mm.
Yaani ni kama ile wanakutoa uraia.
Mm. Mm. Oh. Lakini hakukuwa na zile za obvious za "You wanna go back to Africa?" You're like, "Oh shit." Azizi.
Hiyo so hawakuwa wanatumia terms kama hizo.
Oh, hakuwa anatumia that racist shit.
Watatumia tu unataka kurudi home.
Mm.
Mm.
Lakini hizo mambo za you wanna go back to Africa vitu hakuna
Oh.
Mm.
kitu kama hiyo.
Yeah.
Those are good morning ladies.
Hizo sasa huko hakuna cha
Ama is a movie.
Mm.
ma instructor, hakuna cha good morning.
Yeah.
We pale we ni recruit.
Mm.
Mm, mm.
So pale yani wana disrupt kila kitu.
Fuck your morning. Mm, mm.
But hiyo wanajaribu kukubuild.
Yeah. Oh. So ni gani moja ile niko sure pia mkitrain kuna time ilifika ukasema, "Fuck this shit, I want to go home"?
Kwanza nakumbuka jo kuna ingine mazoezi mnapiga alafu ni kama demo ya mtu ana shout grenade imetupwa.
Mm. Yeah.
So grenade ikitupwa lazima nyi wote mlale Mlale down.
Chini.
Sasa kuna hii place fulani hapo Catterick walikuwa wanatupeleka jo, ilikuwaga kuna maji.
Mm.
Unaona hiyo training place iko na maji. Manze jo, hapo ndo walikuwa wanatuwai.
Yeah.
Wanangoja tumefika hapo. Sasa ukicheki ni ice juu. Wanasema grenade lazima ulale hapo. Manze jo, walitufanyia hiyo kitu jo mara kama over 10.
Mm.
Yeah.
Jo, nikapiga hesabu nikajiuliza, hii ndo juu shughuli nakuja kupiga. Si afadhali ikae. Lakini tena nikipiga hesabu nione tena naenda mtaani kudu.
Yeah.
Unaona, inabidi tu unapambana nayo.
Oh, okay. Sasa hapa hiyo ni ulikuwa unasema inaitwa Carrick.
Catterick.
Catterick. Pa Catterick kuna Waafrika kadhaa ma? Yeah.
Sasa unajua hapo ndo ma Commonwealth hao wengine kutoka kama Ghana, Gambia, Nigeria, Cameroon.
Yeah. Bado hakuna Mkenya?
Hiyo mimi nikitrain hiyo time sikuwa na, kwa section yetu yote hatukuwa na Mkenya.
Hakuna Wakenya.
Nilikuwa tu ni mimi alone.
Yeah. Na wakina ma Uganda nini walikuwa na countrymen wao ama kila mtu alikuwa mmoja mmoja?
Sasa tuseme kama Ghana tulikuwa na mmoja, chali mwingine kutoka Sierra Leone, mwingine Gambia.
Yeah.
So kwa Afrika, kwa hiyo platoon yetu wote tulikuwa watu kama 6 out of around tuseme 40 troops hivi.
Yeah. Oho. Na msa wa Sierra Leone si alikuwa ameshajionea vitu za ajabu ama zi?
Unajua huko interaction yetu ilikuwa ni very limited.
Yeah, oh, okay. Yeah.
So unajua pale saa unajisakanyia.
Yeah.
Juu hiyo bado uko training, ile design kama uta make training umeshaambiwa utarudi mtaani.
Yeah. 'Cause I think hata kwa hii training kwa sema mlianza mkiwa 124 mkaisha mkiwa 21. So wase wengine walifolaje?
So wengine, kuna wengine walirudishwa sasa kwa klasi ya nyuma na kuna wengine sasa walichujwa.
Oh, kurudishwa kwa klasi ya nyuma inamaanisha?
Wale wako kurudishwa kwa klasi ya nyuma ni kama vile una repeat daro.
Yeah.
So unangoja hiyo intake ingine, unaambiwa wewe enda wako ni your fitness, unarudi sasa.
Yeah. Oh, si hiyo lakini inamaanisha kamsi nini unataka tu kusema wanataka tu kwenda nipate hii experience ya hii tizi alafu nijitoe.
Mm. Yeah.
Si hiyo pia hiyo ni possible. Yeah, 'cause ukitoka hapo si uko pia uko fit na mentally uko on another level. Oh, okay. Alafu sasa training ikaisha after 6 months.
Yes. Alafu na
After 6 months visa yako pia imeisha.
sasa ukishafika huko, ile visa ulipewa ya visit, passport yako si umepeana, so inaenda sasa kwa gava, wanabadilisha inakuwa sasa ile visa ulikuwa umepewa ya 6 months iko invalid.
Yeah. Yeah. Yeah, ya Brito. Yeah. Yeah.
Sasa unapewa sasa work permit ya wewe ni soja wa British Army.
Yeah. Oh, okay. So as a soldier of the British Army, this still doesn't mean citizenship.
Hapana, hapana, citizenship hapana.
Hata ukienda war.
Citizenship unapata after 5 years.
Yeah. So hata ukienda war hakuna ati oh.
Kuna kitu kama hiyo.
Yeah. But after 5 years ukisurvive the war unapata una apply.
Una apply.
Na bado pia hakuna guarantee.
Na bado unalipa, si ati ni bure. Bado unachota, unaenda unafanya English test, ukishapasio unakuja unapata sasa naturalization certificate.
Yeah. Yeah.
Ile ya unaget hiyo naturalization, unaipeleka kwa post office, wanaituma, alafu hapo ndo unapata PP.
Oh, okay. So after hii 5 years, what can make someone still miss out on the citizenship ya UK?
Definitely behavior.
Yeah.
Lazima ukuwe uko disciplined, hauna mambo mob, criminal activities. Juu ukiwa involved kwa vitu kama hizo, ujue citizenship utapata.
Oh, okay. Alafu sasa mkitrainiwa as the army ama as the military, ni kama US, 'cause US naonaga wase wanakuaga deployed au semaga ni Marines.
Yeah. Hapana.
Yeah.
Sasa unaona si kila mtu kwa military, depending on the role that you applied for ukijoin,
Yeah. Yeah.
kama tuseme lazima mtadeploy.
Yeah.
So tuseme for example, battalion inakuwaga ni kubwa, unaangalia watu kama 600 troops.
Yeah. Yeah.
So unaweza imagine mali kama UK mko over 10,000 troops.
Yeah.
Wale wanafanya different roles. Kuna watu wako infantry au ni frontline soldiers. Unapata kuna watu wako logistics. So hii logistics iko na vitu mob.
Yeah.
Logistic iko na madriver, iko na machef, iko na masupplier. Alafu kuna REME. REME sasa ni wale watu wana specialize kumake ma mechanics wa mandege, magari, au mkideploy au ndo wana service madinga zenyu, vitu kama hizo.
Oh, okay. Oh.
So inakuwa jeshi ni kubwa sana.
Oh, so ka yenyewe, so watu wa medical wanabaki pale ndio mkikuja na injuries wana deal nazo.
Lakini at the same time pia kama mnafanya mapatrol mko na medic, ndo in case of anything yuko hapo.
Yeah. Oh. Aweze kusave life.
Lakini pia sisi wenyewe tunakuwaga tumetrainiwa about hizo
Basic stopping bleeding.
yes, vitu basic gunshot wounds,
Yeah.
mtu akiwa blown up, ana miguu ana nini, what you need to do, kuchukua hizo matourniquet manini.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. So wacha to go back to nini. So training ishaisha ni 6 months. Immediately ukaenda Iraq ama what happened?
Yeah, yep.
Immediately after your 6 months. Oh damn. So Iraq ulienda ni Baghdad.
Yeah.
Okay. Alafu hii camp ya Baghdad, was it the same camp that had the Americans ama ilikuwa different camps?
Pana inakuwaga ni different. Unajua hizi deployments pia, deployments inakuwaga ni tofauti.
Yeah.
Deployments inakuwaga ni tuseme mi na wewe tuko mtaani Nairobi, lakini wewe unaweza kuwa uko South C, mi niko Urush, mwingine ako Ungem, mwingine ako Kikuyu.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
So unapata vitu zinakuwa divided.
Yeah.
So unapata Americans mnaweza kuwa nao place moja ama hamko nao place moja.
Yeah. Na mkienda patrol mko mnaenda mna mix ma countries?
Patrol sasa inategemea ni special operation gani na the task ahead ile iko.
Yeah.
Lakini sisi, mimi yangu yote nilifanya na British.
British. Oh. So siku ya kwanza mshafika Baghdad, eh? What happened on that first day? Na mlifika saa ngapi Baghdad?
Unajua huko mkiendaga mnaendaga usiku.
Oh, mlienda usiku.
Hizo maflight zinakuwaga ni za usiku.
Ndio Mwarabu asione mkiwa mbali. Oh, okay. So mlifika usiku. So mlitoka Brito saa ngapi?
Mnatokaga Brito majioni. Kama mi nakumbuka tulitoka round saa 8 hivi.
Yeah. Oh, okay. And it's not a comfortable flight, sindio? Si ni hizi za kimilitary?
Yeah, inakuwaga ni.
Amtumii ndege ya kawaida?
Tunatumia ndege ya kawaida.
Mlitumia ndege ya kawaida mkalanda airport?
Tuna land mahali alafu mnachukua ndege ingine.
Oh yeah, so mlala Dubai ama?
Tunapitiaga Dubai.
Yeah, oh, yeah, 'cause najuaga hiyo story ya Dubai. So from Dubai sa ndio mnachukua ya kimilitary? Oh.
Sasa ya military si ati ile sasa ati ile iko equipped nini. Mnachukua ile ya military. Sijui kama ushaona mamovie ile masoja mnakaa mmefesiana hivi.
Mmefesiana, sio? Ndo nasemaga ile kitu hivi lazima mkwe umejilock in position.
Lakini inakuanga ni ya proper flight hiyo.
Yeah. Oh, okay. So mshafika, patrol ya kwanza ulidu the same day amazi?
Huko inategemea sasa na task yenyu.
Yeah.
Juu mkifika huko lazima muonyeshe kwanza na wale wasu mna take over from. Sasa tuseme kama mi nakuja ni take over from ile job unadu, unaniambia okay, hivi ndo hizi vitu zinafaa happen hivi, this is what you need to look out for, vitu kama hizo, na hapa ndo mali nimefikisha job, so we take over from here.
Yeah. Oh, okay.
Hivyo ndo inakuaga deployment zote Iraq, Afghan, mkienda kutake over kwa mtu, hivyo ndo inakuaga.
Yeah, 'cause bro, kuna bro alikuwa na work Iraq. I don't know ka alikuwa na work kwa camp ya I think alikuwa na work kwa camp 'cause ilikuwa a British military company ama hizi ma military whatever company, supplies company.
Hii wanachukua ma civilians.
Yeah, so joga out basa kwa niambia wasi like yeah, ma military hizo mapatrol zikifanywa za ndege, akasema kuna kitu bro alijoka akaniambia ati country kaa Kenya sujidanganya sini sovereign, but we are not sovereign.
Najua.
What would you say about that, since where you've gone to another country as the British Army? Is there, like African countries, is there a really sovereign African country that can actually protect itself against such an invasion?
No.
Sujidanganya. We are free 'cause they've allowed us, sindio?
No, hatuwezi. Unaona kama sisi tuko, si ni allies na the Americans.
Yeah.
So hatuwezi enda mahali bila Americans, na Americans hawezi enda mahali bila sisi. Unaona? So at some point, in those situations, you hapana.
Africa hatuwezi jitetea.
Africa jo, Africa hapana.
Yeah, 'cause bro alikuwa ananiambia ati alikuwa anaonaga military ati especially I think alikuwa anasema ni wa States, ati hizo patrol zinafanywa, msee yuko tu ni kama amehang tu kwa ndege, hata ogopi, like niko kwenyu mtadu. Kuna kuwaga na hiyo attitude, si ndio ile?
Hiyo ni kwa sababu lazima hizo ni area ukienda you have to be mentally prepared. Ile noma. Na ndio hiyo ndo kwa sababu mi husema like unaona ile training yote umekuwa unadu ni between, ni life and death huko. Juu before mdeploy mnaambiwa kuna watu watadaya watarudi, kuna watu watakuja kama wameumia na kuna watu watarudi kama wako fiti. So mentally uko prepared. Na hakuna mtu anatakaga kusikia mambo ya death. Unajua? So yani ukienda hizo places, jua hizo si places za kujoke. Iraq na Afghanistan kulikuwa kumoto. Hizo si video game ama nini, ile ni real life situations.
Afu Waarabu ni vichwa ngumu, because it's one thing taking over an African country, it's another thing taking over an Arab country.
Yes.
'Cause ule ni msee anajua mavajo 72 anamgoja.
Someone who's ready to die.
Yeah. Anakuchapa wo kama amesteady jo, yuko ready kuget mavajo yake.
Huko noma.
Yeah. So siku so ushafanya hii nini naitagwa nini hiyo, like okay, umego through your kuongea, kufundishwa.
Deployment.
When's the first time so ulitoka kwa hiyo gate ukienda kupatrol?
I think ilikuwa ni after juu mkifika huko pia lazima, mkifika huko lazima pia kuna hiyo acclimatization ya weather.
Yeah, 'cause hiyo jua ina
Lazima mufanye mcheck weapons zenyu ziko, kuna kitu inaitwa zero, ziko zeroed to the perfect vile weapon inafaa kukua. Sa hizo training mnafanya huko kitu kama 3 days, alafu ndo sasa mnaenda ile kambi.
Hiyo zero ni nini inamaanisha?
Zeroing inamaanishaga, so unaonaga kwa weapon kuna kuwaga na kitu inaitwa susat hapo juu.
Yeah.
Hiyo susat si inakuwaga ni ile ya kuaim sasa. Unaonaga ile kitu mtu anachungulia hiyo ni susat, inakuwaga mbele ya rifle. Sa unaona kama sisi British tunatumianga rifle SA80. Sa hapo ndo hiyo susat yako lazima iko on point juu hiyo ndo tuseme kama na aim nataka kushoot mahali kichwa ama mahali popote kwa body, lazima hiyo point yake ikue iko poa, yani iko straight.
Oh, okay. Alafu hii acclimatization yu ufanyaje? 'Cause ile weather si ni serious jo, 'cause
Sana kuna kuwaga na heat ingine serious.
so unakaa mkuzoeaje hiyo heat ndio usi kuzawezi beba AC ukienda pahali?
Inabidi tu unazoea. Na something funny, hata utafikiria juu ya heat pale, unafikiria kitu,
Survival.
Heat of the moment.
yeah, your enemy, hiyo ndo kitu unafikiria.
Yeah. So nasema tu after, 'cause vile mlifika si hiyo jua bado ilikuwa inatandika, 'cause serious.
Of course.
So after hii 3 days mshatoka
Patrol sasa.
Baghdad ama ulikuwa wapi?
Si tulikuwa Basra.
Basra. Okay, so hakuna kitu ili happen? Was there, kuna ukiwa Iraq kuna siku yote kulikuwa na action?
Karibu kila siku.
Yeah. Bado kulikuwa tuna kama Mwarabu ameamua lazima mrudi kwenyu.
Karibu kila siku.
Na injuries zile zi happen ya wase wako ukiwa Iraq?
Hazikuwa mob sana. Mtu ule alidie actually alikuwa tu ni mmoja.
Yeah.
Lakini sasa Afghan ndo sasa ilikuwa ni mambo tofauti sana.
So umsalidai Iraq alikuwa black blami?
Mlami.
Oh, wakwao. Ye alikuwa anapigania nchi yake kabisa. Okay. So Iraq ulikaa for how long?
Huko sikukaa long sana Iraq. Sikukaa long sana.
6 months, one month?
Hapana, ilikuwa ni around 28 days.
Oh, 28 days, one month. Alafu karudi Brito. Kurudi Brito.
Juu kumbuka mi nikimaliza training, hawa so walikuwa wako huko already.
Yeah.
Hawa walikuwa shapiga piga mamiezi miezi huko.
Also Iraq ni kama ile wanaenda wanataka uonje kabla sasa upate the real food, which is Afghanistan.
Hapana, haikuwagi hivyo. Ni ukimaliza training, Mahali popote battalion yako ile unatumwa iko, huko ndo utaenda kuripoti.
Yeah. Oh, so kuna so umaliza unaenda Afghanistan. Oh, okay. So after 28 days umerudi Brito.
Yeah.
Afghan ulienda after how long?
Afghan ilikuwa ni after months pia.
Ulikaa Brito for some time.
For some time, alafu tukaanza sasa training ya Afghan.
Afghan. So Afghanistan pia mkafika usiku.
Procedure yote tu inakuanga ni the same.
Yeah. Mkafika usiku. This time uko acclimatized, sindio? Am need at least temperature
Hapana, hizo ni vitu lazima mtapitia tu, lazima mtafanya hizo vitu zote tena.
tena.
Hakuna cha shortcut huko.
Alafu patrol after 3 days.
Patrol after 3 days, 4, 3 days.
So hapa mlikuwa city gani?
Wapi mi Afghan ilikuwa ni Kajaki, Helmand province.
Kajaki. Kajaki iko fana Kabul.
Kajaki Dam. Iko mbali na Kabul. Alafu unajua hiyo Kajaki Dam ndo sasa place yao ya stima sasa.
Yeah. So kwanza nini, Kabul ndio capital city? Yeah, try imagine inaitwa tu Kabul.
Kaboom.
Yeah. Sino nafikiria ajai Kabul, Kabul. Yeah. So mko Kajaki. Kajaki iko like how far from Kabul?
Ah, mi sijaienda Kabul.
Yeah.
Huko Afghan ni kubwa.
Afghan ni bigi. Yeah, oh. Kushinda Kenya.
Afghan ni kubwa. Siwezi jua,
But ni bigi, eh?
but ni kubwa.
Yeah, okay.
Juu unajua Afghan huko ni mamlima.
Yeah, ni mamlima. Yeah, si hata nilikuwa nataka kuenjoy, kuna vile mliona. Ile ndio ilikuwa cave ya Osama zi, hawezi jua.
Mazi huwezi jua.
Cave ni kibao, eh.
Huko huwezi jua.
Osama alikuwa na place mob za kujificha. So mko Kajaki. So Kajaki ndio nilikuwa nakuuliza how long kabla mtoke nje ya gate muende? 'Cause every time kutoka nje ya gate ni serious.
Huko ni serious, ni serious.
Yeah.
Ndo hiyo ndo nakwambia inategemea na ile task mko nayo. Inategemea na ile task mko nayo. Mnaweza fika hivi Kajaki, mwambie okay, ni aje patrol sahi. Tumesikia enemy wako area fulani sahi sahi.
Yeah.
Get ready.
Oh. So patrol ni based on information. So kuna siku mnaweza kaa tu kwa camp bila kutoka.
Hapana, hapana.
Every day lazima patrol.
Lazima mtatoka.
Yeah. Shit. So every day you have to put your lives at risk.
Juu yes, every single day.
Yeah. Oh, okay. So mmetoka siku ya kwanza vile mlitoka nothing happened ama bado kitu ili happen?
Oh, Afghan ilikuwa ni kumoto, like ilikuwa yani action, ilikuwa jo ni intense kwanza.
Yeah. Every day.
Hiyo ilikuwa ni intense juu tulikuwa tuna lose watu, mainjury, manini. Alafu hiyo time mi nilienda ndo Afghan ilikuwa imewaka moto ile serious.
Yeah.
Na hiyo time walitunyorosha deadly.
Kuskule nasikiaga hawezi trust women, hawezi trust children, si ndio?
Mi siwezi kudanganya, sijawahi ona dem nikiwa Afghan. Nilikuwa tu naona watoi na
Wanatumia watoi ka trap, si ndio?
wanatumia watoi kama ma suicide bomber. Lakini unajua sasa before wafanye hivyo wanakuwaga wameinjecta watoi, wamepatia madrugs nini.
Oh. Oh, si ati nikamtoi tu normal tu ame nini.
Kuna wengine wako normal.
But sasa sina bidii inamaanisha kuna times kuna bidii wase mko nao mdedisha watoi hata kabla wajilipue.
Yes, lazima utake your action. Lazima utake, but ili take time kwa sababu kulikuwa na incident moja noma. Mtoi fulani alichukua mamarines na wheelbarrow.
Yeah.
ID ilikuwa imewekwa chini ya wheelbarrow. Sa hapo hivyo ndo watu wakaanza sasa kuwa hawa watu hii hatuwezi wa trust, unaona.
Oh. Na hakuna design ya kuwa neutralize without just kuwadedisha. So the only way ni kumchapa risasi ya kichwa.
Unajua ni hard sana kujaribu kuneutralize mtoi anajua ni nini anakuja kufanya.
Yeah.
Asha kuwa prepared already. Hawa watu wanakuwaga wako prepared. Na mimi sije, hawa watu ni very clever.
Yeah.
Very clever individuals.
Oh, okay. Alafu kuna mtu I think alipatia nayo example ya ati difference why hata America na British Army kushinda place ka hizo waga hard, 'cause you go there trying to win, but then they go there, is it trying to just stop you ama kitu kama hiyo, ama slow you down. They don't care. Alafu the fact that they are ready to die and we ukienda pale you're trying to stay alive, but ajali, sindio? Wengi wako wanajali, si wanataka tu hata akienda, as long as ameenda na wengi wenyu. That was their mission.
Ideology yao hivyo ndo mission yao.
Yeah.
Lakini mi from my own experience siwezi kuja kwako nikupige bana.
Yeah.
So unajua tricks zote.
Wewe unajua tricks zote. Siwezi kuja kwa hao yako niseme ati wewe unataka kumada, unajua.
Yeah.
Unajua tricks zote. So wale watu ni very clever individuals, alafu unapata yani wako very well strategized.
Yeah. Oh, sasa nini, hii incident yako ilikam kuhappen ukishaka Afghanistan for how long?
Ilikuwa ni 4 months hivi.
Oh, 4 months. Eh. Alafu hiyo siku, 'cause kitu waga interesting na hiyo siku vile we describe ni mulienda na hakukuwa na action for some time. What does that mean? How long mlikuwa?
Hiyo siku tulienda patrol, imagine. Juu mi nilikuwa kitu kwa group company ya watu kama 12 inaitwa Fire Support Group. So Fire Support Group ni wale watu wamechaguliwa, wametrainiwa. Sisi ndo tuna deal na the heavy.
Heavy artillery in my vicinity.
In my vicinity.
Yeah.
Yeah, so tuna deal na ma 50 caliber weapons, tuna deal na, unajua, hizi ma machine guns, tuna deal na ma missiles, hizi ma javelin. So hiyo siku yote manze, na mi nilikuwa dere wa dinga fulani inaitwa Jackal vehicle. So it's an armored vehicle. Unapata on my left kuna commander ako na light machine gun mounted side yake, alafu juu tuko na the heaviest machine gun, which is a 50, tunaita 50 cal. Sasa hiyo ndo uko, hiyo ndo sasa iliko na bullet hiyo kubwa 7.62. Hiyo lazima uimount chini ama uimount juu ya vehicle ndo uweze kuifire.
Oh, hii ni ile si uonaga kwa movie ya taka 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 taka.
Hiyo
Yeah.
Ile ya Schwarzenegger.
Oh. So unasema bullet ni
7.62 si ya kawaida kama ya rifle,
7.62, hiyo ni what?
ni kubwa.
Ni length ni centimeters ama?
Hiyo sasa ni 7.62 ndo inaitwaje?
Wait.
Ni yani ni kama urefu yake.
Yeah.
Juu hii ingine si ni 5.56. Hiyo inatosha kwa kale kama magazini kakuweka kwa rifle.
Oh. Yeah, 'cause yana gonna expect 6 inch. You're getting fucked, eh? Oh, so damn. So okay, to go back to hii siku. Kwa nini umse moja yusemaga I'd want some action? Like how long had it been since mtoke kwa patrol?
Since tuende patrol.
Yeah, like okay, wacha tu rewind kidogo. Ulisema like Afghan kulikuwa na action basically every day, si ndio?
Yes.
So how long did it used to take mkishatoka tu mianza kupatrol, mnaanza kupigana na watu? Iko take how long on average?
Inategemea, mnaweza hata toka hivi nje ya kambi na mkuwe ambushed.
Ambushed. So hii time uko meka for how long? Why did he say that? 'Cause
Ni kwa sababu tulienda asubuhi, tulikuwa tuna watch over the troops.
Oh. Yeah.
Juu sasa sisi, juu si ni fire support na tuko na madinga, we go to the highest peak.
Yeah.
Mali tunaona our troops wengine wakipatrol, wakiclear manyumba, wakiangalia vitu, task yetu ile kitu iko.
Yeah.
Sasa hiyo siku yote hakukuwa na anything. Sa hawa sio walikuwa wa clever, wanaweza wapiga daily, wakuje wa relax, na hiyo pia inawafanya pia nyinyi mna relax.
Yeah. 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 Mnachapua.
Sasa hiyo time mkidhani pia wana relax, ndo wanawapata flat foot.
When you least suspect it.
Sasa hiyo siku the whole day ilikuwa imetulia mpaka ma around 6:30 ma 6 huko.
Kukienda giza.
Manze, kienda giza ndo hapo ndo tukasikia tuko ambush sasa.
So 'cause unasemaga huu boy vile alisema ana miss action, unasemaga ili happen immediately. Ye mwenyewe alisurvive? Yuko mpaka leo?
Alisurvive.
Injuries
Alipataga injuries.
gani?
Alivunjikaga mgongo, akavunjika mguu.
So yuko kwa wheelchair ama oh, asha recover.
Ako fiti sahi.
Ah, na hiyo nini, hiyo day haifakigi naye, the fact he said that.
Unajua hiyo ni conversation, unajua conversation za war, kuna vitu mob happen. Hiyo ndo kitu moja mi make it very clear.
Yeah.
Kuna vitu mingi happen na kuna vitu mob si hufanya tukiwa huko, na kuna vitu mob happen zile yani hauwezi ziongelea tu hivi hivi.
Yeah, najua. Oh. Alafu ni interesting vile unasema hamkuwa na madem. Kwani hizi raya hii time yote zinachapana, haziendagi pale at least kubasta nut?
Hapana, madem nao tulikuwa nao, tuseme kama tuko na mamedic unapata mko na madem.
Azi nasema, si nasema hao ma Afghanistan au ma Taliban walikuwa wameficha mademu wao kabisa design.
Lakini mimi kuona mimi sijaiona madem kusema tu kweli.
I wonder why waga na hasira hivyo jo. Najua dem anaweza kutuliza Uone at least there is something more to life than
Lakini ukumbuke hao wasee pia wakifight hujua wako away from their families.
Yeah. Yes, nakwambia mse haja screw for like 6 months, msana hasira ingine kipatana naye anaamua tu, "Ah, afadhali wale mavajo wako huko juu, acha niende na wewe." So hii ndai unasemaga ilikuwa armored. Ndai kuwa armored inamaanisha ni kusmiko nafikiria hiyo inamaanisha iko, is it both bulletproof and bomb proof ama is just bulletproof?
Yes. Both.
But bado hii IED ilikuwa powerful enough.
Yes, ilikuwa powerful.
So kwa hii ndai mlikuwa watu wangapi? Wewe, commander?
Tulikuwa watu wa sita.
Na nyi wote mkatoka na injuries ama kuna watu walidedi?
Watatu.
Oh. So wase sita, watu watatu wakadedi. We sasa ukakam ukakuwa unconscious,
Nilijipata tu UK hosi.
ukajipata UK. Ukiamka bado nafikiri bado mko war. Damn. So walikuwa wamekutie down ama like
Ah, ah, ile tu niliamka yani, lakini unapata kuna watu around you, manurse wako around you. Jinsi hao wanajuaga obviously hiyo equivalent wa ukiekwa kulala, wanajua ile roughly ile time utaamka.
Yeah. Oh. Na hukuumiza yoyote katikati yao?
Kumuumiza.
Yeah, like vile uliamka, kusema uliamka violently like you are.
Nakumbuka tu nikiwasukuma. Juu unajua memory yako ya mwisho ni mali ulikuwa.
Yeah.
So we ukiamka unadhani bado uko huko.
Oh. Alafu iliwachukua how long kukuconvince calm down, you're safe?
Ah, ilibidi wamenidunga shindano.
Ukalala tena. The next time uliamka, same shit?
Sana. The next time niliamka ilikuwa ni a bit much calmer.
Yeah. But bado saa ile bado uko shell shocked.
Bado uko shock, tunashindwa nini inaendelea, mauchungu kwa body nini.
Yeah. Injuries zilikuwa wapi na wapi?
Nilikuwa na injury ya mgongo, collarbones, thigh, mguu, kichwa pia lazima wafanye hizo ma CT scan manini.
Yeah. Oh, okay. Alafu unasemaga will go through undergo 30 surgeries.
Over.
Over 30. 30 hizo zilikuwa zote za kutry kusave mguu ama for every other part?
Yeah. Ah, mguu.
Ulikuwa umekataa sana mguu isiende. Oh, but kuna kitu ulisema like hii shit ilikuwa so messed up that ulienda ukiwa suicidal, eh?
Mara mbili.
Eh. But unasemaga ulienda kwa hiyo military hospital ndio ukanotice wasee wengine walikuwa na go through worse kukushinda.
Yeah. Injuries za watu wengine zilikuwa worse. Injuries za watu wengine zilikuwa worse. Unapata jo, pata maybe mtu unajua alikuwa blown up, triple amputee, msee unajua shughuli imeenda pia, unajua.
Yeah. So msee akipoteza deki, nini happen? What happens hapo?
Ah, unashonwa tu.
Yeah.
Unashonwa tu.
So inakaa tu flat hivyo.
Na hivyo na unapewa ma tubes za wana connect ma tubes huko sasa hizo za kunyora.
Je, ni serious je. Sasa hata huwezi jichapa.
Azi.
So ukitaka dem tu, the best za ni kumlamba tu sasa. 'Cause bado sina noki madem. So kadem anakuja jo ni kunyonya.
Lakini with time pia your feeling ina lost. Juu unaanza kukua custom kwa life mpya.
Oh, alafu pia I think bila balls testosterone haiko as high as zinakuaga nini. Yeah, oh. So hiyo time ndio ukarealize bora mguu kushinda kaguu, eh?
Nakuambia jo.
Yeah, jo. Acha kaguu, acha ka maintain jo ige.
Jo.
Kana tuliza stress. Alafu iza jo na kuuliza vitu za kiiko nene jo, lakini lazima kuulize.
Hapana, uko sawa.
So ume go through hii shit yote, ulikam ku make peace aje na kulose mguu? Like sasa nao sawa mnaweza ichukua cause ulikuwa umekataa isikatwe. Ulikamaje ku make peace na
Nilimekigi peace nao juu ya nilikuwa naona sasa mabeste zangu
oh, wako wasi?
wale wako worse wanakuja jo, wamepata ma prosthetic leg, life ina change. Yes, ndio wana struggle na hizi mambo za PTSD or post traumatic stress disorder, but iko much better. Mtu unajua ukiwa tuseme kama sasa hauna mguu, kutumia crutches na wheelchair Ni hard sana.
Yeah. Yeah.
Watu hudhani ni kitu rahisi, but mentally inaku drain, especially kukijua hukuzaliwa hivyo.
Yeah.
Unajua, that's why mi husema ule disabled alizaliwa akijua hiyo ndo life yake ni tofauti na ule mtu alizaliwa na miguu mbili ama any part of the body wakailose along the way.
Yeah. Yeah.
Inakuwaga ni hard sana huu mtu kuadjust. But sasa mimi kwangu nilikuwa niko na daughter hapo, napiga hesabu, nasema, hey, mi nataka kujo nikuwe nafanya activities na daughter wangu. The best way ni nini naweza fanya for myself na daughter wangu?
Yeah. Oh. Na nini koza, talking of your daughter, hii time bado uko married ama mko mshaenda kivyenyu na wife?
Hiyo time tulikuwa bado tuko married.
Yeah. So hii injury unafeel ka ili put pressure kwa wife? 'Cause unajua nini hii, yeah, vile susemaga for better or for worse, it's a
Ina take a toll, lakini
Mm.
whole other, yeah, it's a different, it's
different ball game.
Easier said,
It's a different,
easier said than done.
eh? Mm.
it's easier said than done, ni ukweli kabisa. Juu ukumbuke pia wewe unarudi pia na vitu umeona, na ni vitu huwezi discuss na wife, huwezi ongea na nini ama nini.
Na, yeah, pia uko na PTSD.
Juu kuna vitu zingine unajinyamazia tu, kwa sababu that's why mi husema you can be prepared to go to war, but you can't be prepared on how to come back home. Unaona? Utakuwa prepared kwenda, hizi ndio vitu mnafaa mdo, lakini zile vitu utaona, vitu mtafanya, mentally they will live with you for the rest of your life.
Alafu I think also pia the messed up part about that is women love talking. So hii time kama uongei anachukua umechange ama you are cheating on her, ama unajua vile ufikiria brain ya dem ita go that direction. Na saa hiyo wewe tu ni vile unasema, like whatever is going through your mind is so fucked up that you just want to keep it.
Mm.
Kama mi ex-wife yangu hakuwa i understand.
Mm.
Hata nishaenda naye therapy session, hakuwa ielewa. Hakuwa ielewa.
Oh, alikuwa nafikiria unaringa, yani unajifanya.
Siwezi sema alikuwa nafikiria anajifanya, alikuwa anajua niko nayo, but
Yeah. Hakuwa ready kudeal na hiyo.
unajua once ukishakuwa hit na kitu kama hiyo, vitu zina change haraka sana.
Yeah.
So inakuwa ni a very difficult. Juu watu wengi masoja, majority wale mi mabeste zangu wote, karibu wote wako divorced.
Yeah. Ina make sense. Na vile nasema kuna zile
Inatakingia toll pia sana kwa mawife, by the way. So that's why mi husema yani ile respect mawife wanafaa kupewa.
Yeah, siwezi judge wife kaa huyo.
Juu imagine we uko na watoi ama uko na mtoi home, mzae wako maybe ako Iraq, Afghan, hujui kama atarudi.
Yeah.
Sa wewe unangojanga tu kusikia knock kwa mlango.
Yeah.
Ukisikia knock kwa mlango unajua unaambiwa huyu jamaa ameishia.
Oh.
Anadiligi na so much my wife pia.
Okay. So lakini wacha saa to go back to hii, so uka accept mguu ikaenda. Kwa nini unafeel ni daughter yako alifanya uka accept?
Juu nilikuwa naona na miss out kwa vitu kwa life yake. Na hiyo time kijana wangu hakuwa amezaliwa, unaona.
Oh, hakuwa amezaliwa.
No. Kijana wangu alikuwa amezaliwa, by the way.
Alikuwa how old?
Kijana wangu alikuwa, I think kijana wangu alikuwa a few months old.
But yeye ulikuwa umemtengeneza kabla uende huo?
Hapana.
Ulimtengeneza after?
After.
Oh, after. Oh, okay. Kwa sababu lazima nini hiyo aga iko nini, so lazima nikuulize, ukiwa umelala usha accept mguu imeenda, najua ni swali ya kijinga lakini kushuli bambika vile ulisteady mara ya kwanza, si ndio?
Mzee.
Kwa time una assume hakuna kitu inawaka, una assume hakuna kitu inawaka, si unajua ni mouse unaweza nichukulia.
Sare jo.
So ukisteady uko like unajua niko sawa.
Mzee. Jojo, hapo, sare jo.
Yeah.
Hata tusiongee jo. Juu unajua nikiwa rehab, alafu uone vile mabeste zangu jo wako frustrated yani. Mawaifu wamekacha juu sasa hizi piga shughuli.
Yeah.
Unaona?
Na mademu wanapenda hii kitu hata kutushinda. Unajua su cheza ati hapa tunajidanganya ati tunapenda sekete. Mademu ipenda jo.
Manze mi siwezi sema hivyo. Mi naona tu si wote tuko tu sawa.
Yani ndio tunasema, lakini su assume ati mademu haipendi. So nasema ati hata bila dem atakaa tu zi.
Mm.
Mostly ni hard sana wakae.
Oh, yeah, kama unasema hiyo terms hivyo, yeah, unaweza iangalia hivyo.
Oh, okay. Alafu sasa siku ya kwanza kuchapana pia si ulikuwa umefurahi sana, uko like, Still working, because it's one thing for it to just stand, it's another thing for you to use it. So ilikuwa like
Lakini sasa unajua ukiwa kiwete pia nguvu ina shift.
Yeah.
Nguvu ina shift.
Kwa kiuno kabisa. Yeah. 'Cause nishaisikiaga hivyo. Hiyo theory.
Wewe ushaisikia kiwete mgani ana nguvu?
Yeah, nishaisikiaga hiyo theory jo.
Eh, eh,
Hiyo theory si uongo.
Yeah, like kwa kijaka na nafikiri nikiwa mtoi nisikia wajaka fulani wakidiscuss ati nyako cha inyamega giputh.
eh. Mm,
Sa puth inamaanishaga kiwete.
mm,
Ati huyo dem ana chapagwa na puth.
mm.
Sasa hizo raia kwa nasema ati muscles zote, yani ile waist ni kaya Lingala jo. Ni bolingo ya motema.
Ni ya kupepeta.
Yeah. Oh, so uliwakilisha. Okay. Yeah, ni poa. Alafu sasa mtoi akatokea 9 months later.
Si ndio?
Okay, hiyo ni poa jo. Pia nani unajua ilikuwaga yake ni different but ni same na wewe.
Nani huyo?
Vile tuli have hii discussion na Winnie Odinga. Winnie Odinga vile budake alikuwa released. I think ilikuwa late 88 kaskorong. Yeye alipatikana exactly 9 months later after budako released from prison ya Moi.
Alireleasiwa akarelease.
Yeah. 'Cause nini, sex waga na hiyo power ya kufanya ufeel alive, si ndio?
Alafu najua jue kuna kitu moja that watu husahau.
Yeah.
Unajua hizi madeployments zinakuwaga ni 6 to 7 months.
Yeah.
Mm, mm,
Hizi deployments tumekuwa tunaishia 6 to 7 months.
mm,
Yeah.
So unaweza imagine jo, umeenda Afghan ama uko Iraq mzee,
mm,
hujapiga shughuli kama miezi 7.
Yeah. Yeah.
mm, mm.
Unaona? So unaweza imagine jo ukirudi home jo nini, ama ukiambiwa uko na wiki moja jo ndo urudi. Unaona unadhani unafikiria nini kwa kichwa?
Yeah.
Yeah.
Unafikiria mtu wako.
Yeah.
Mm,
Juu uko jo, sasa ile stress yote na zile vitu zote umeona unamwagia mama.
mm, mm,
Unaona?
Literally.
Ndo saa zingine jo mi hutoa jo kofia yangu jo, si kwa ubaya but natoanga kofia yangu sana kwa women.
Yeah.
mm,
Women ni watu they are stronger than men.
Yeah.
mm,
Kuna hiyo element.
Hiyo unajua they are very strong than men. Kuna yani juu zile vitu wanaweza endure, majority of men can't.
Yeah. Alafu so John ndio nakipigi humanity going, 'cause vile tu umesema men wakienda probability of not coming ni high sana. So ye lazima kuwe strong for the family.
Ni high.
So lazima kugrieve na bado pia aweze kugo past the grief ndio aweze ku save sasa offsprings wako.
mm, mm,
So it's a very whatever nini. Alafu of course now comes the shell shocked part, PTSD. So all this time you're dealing with, 'cause as soon as the 36 hours will happen, akoza hapo ndio kitu naweza taka kujua, where does the PTSD start? Does it start after the war, ama even when you're in Iraq, you're in Afghanistan, you're still dealing with it?
Kuna hiyo ni inategemea. Mi kama yangu ilianza kama nikiwa Afghan.
Ukiwa Afghan.
Juu unajua Afghan zile vitu unaona mzee ni kitu hujawahi experience, hujawahi ona.
Yeah.
Unaona? Na huwezi kuwa trained for those things.
Yeah.
Huwezi kuwa, kuna mtu ataona. Alafu huko unajua pia ukiwa una block emotions zako, una fight na emotions zako.
Yeah.
Jua imagine mmeenda patrol, situation imetokea, ID best yako, na huu ni best yako, unajua hiyo quick thinking ya kureact, lazima ni save best yangu.
Yeah. Yeah.
Unaona, utafanya hizo procedure zote, tourniquet nini, kama ni gunshot wound, compressions nini, yani utafanya vitu zote. But saa ile huo best yako amechukuliwa, mmempeleka kwa HLS mali anafaa kuchukuliwa apelekwe OC. Wewe unadhani akili yako inafikiria? Unajaribu kufikiria best yangu atakuwa poa tena huku hivi, bado lazima uendelee na shughuli kama kawaida.
'Cause si ati Mwarabu ameamua ati, sawa, since best yako ameumia, wacha tuache kutandika risasi.
Zi, zi, zi.
mm,
Hiyo time sasa ndio iko more inspired kwanza.
Jo, zi, zi. So mi PTSD yangu ilianzanga huko, but sasa kitu ina happenigi ni ile uko in denial.
Yeah. Oh.
Juu unajua society kama mwanaume unaambiwa unafaa kuwe sugu jo jamaa, hufai kuwe mrahisi kwa hii life.
Yeah.
So unaona pia ukiwa na hiyo mentality ndio inakumake hata unakuwa worse.
Na hizi patrol pia mko mnaenda na mademu? Kuna mademu wako?
Kama medic ako attached, dem atapiga patrol na sisi.
Oh, as it like frontline? Kulikuwa na mademu wako frontline?
Hiyo time yangu hapana.
Oh, okay.
Hakuna mademo kwa frontline.
Yeah, niggas have it. Eh?
Hizi 'cause madem pia ni tricky.
Mm.
Jo ID happen jo, but ya bubi yake shika tuende na kusi watu na losigi body parts, eh?
Sana sana.
Damn.
Una imagine maybe umeenda patrol, best yako amelipuliwa na amedai.
Yeah.
Lazima utaokota each and every visible part unaona.
But
Mm.
Kwani mnaokota ndio maafghan wasitumie ku pia for familia yake?
Inakuwaga tu ni hapana, inakuwaga tu ni ile tu you never leave a man behind.
Yeah.
Okay.
So you have to respect dignity, yani
Even his remains.
even after hizo remains zake lazima.
Okay.
Huko mimi sitakudanganya jo. Hata saa zingine mimi ukaa hivi na mabeste zangu, kuna mabeste zangu wanajaribu kuniuliza, Devi uko kwaje jo vitu? Mwambie tu ukweli, kuna vitu zingine hata siwezi bonga. Juu bado mimi nazifight mpaka wa leo.
Yeah. Ni hizo mademons za PTSD.
Hizo mademons jo ni vitu yani unaamka bado zinakuhaunt, unaenda kwa bed tena zinakuhaunt. Mtu kama mimi yani kama kuna kitu imenilemea ni war post traumatic stress disorder. Wacha hata mguu, PTSD ndo imenilemea. Na unajua pia PTSD kikulemea jo inategemea na wale watu wako surroundings zako pia unajua kama ni dame, kama ni wife, kama ni mabeste, ni hard sana waelewe ni nini you're going through.
Yeah. Yeah, najua yani. 'Cause muionaga tu watu wakibonga juu yake. Alafu I think pia juu ya internet tunaonaga like what ends up happening with the US military, where a lot of people end up homeless. They end up, because going back to the society after seeing that becomes super hard.
Yes.
Na like there's no support system. Alafu even with the support system, they don't know how to support you. You understand? Like you might find they want to support you, but there's no way to support you because hawajui what you're going through. They think they know. Najua kama saizi hata ukibonga, mi najua it's something, your mental becomes fucked up, but the worst I can imagine is ile kitu naweza imagine as the worst, ushaona worse than that, najua. So I don't even know how to nini it.
Yeah. Yeah. Na hiyo kitu inakuwaga ni noma. Kumbuka time yangu ile time tulienda Afghan, hiyo ndo ilikuwa the worst in the history of British Army.
Yeah.
Yani tulikuwa yani tunachapwa karibu daily. Daily, daily, daily. Yani wewe una imagine mko kwa room tuko watatu hivi. Sasa tuseme hii ndo area yetu ya kudozi. Na unajua best yako amechapwa na arudi.
Yeah.
So wewe ndo lazima upack vitu zake respectfully. Unaona? Body yake ikirudi UK, vitu zake pia zinarudi na yeye. So unaona hiyo tocha ya akili na zile, yani unapiga hesabu alafu wewe umeona vile amedai.
Na bado lazima uji expose to the same danger that took him.
Lazima uji-expose na lazima ucompose yourself, lazima uweke emotions zako in check. Unaona? Juu majority of the times mimi sitakudanganya, ma situation mob zile nimekuwa sikumbuki nikilia, nililia after. Sele reality imesink in.
Wow.
Huko
So kuko na hiyo like after mshaenda mmelose wase, kuna wase walikuwa na deal na hiyo nini the same day, ile like mse analia that night and tomorrow he has to compose himself, pick up the gun.
Mi mpaka wa leo mi ulia jo.
Yeah, na.
Mi mpaka wa leo jo, nikipiga scenarios kwa akili yangu jo, mi mpaka wa leo mi ulia. Juu hiyo ni kitu na fight mpaka wa leo. Mpaka wa leo bado niko na psychiatrist.
Yeah.
Unaona, na mpaka wa leo hiyo ni kitu inani haunting daily. Daily, daily, daily.
So inamaanisha in hindsight, if you couldn't have avoided it, ungeavoid tu, ama kuna impact pia ilikumekia ile unasemaga as much as I'm dealing with this bullshit, it was worth it because of 1 2 3.
Yes, hiyo kuna hiyo aspect. Kuna hiyo aspect ya life where naona ilinipatia opportunity that iliweza kuniweka into a better place, na ilinipatia opportunity pia kwa life kujua kuappreciate another human being kando yangu.
Yeah.
Yes, si wote ni binadamu, unajua, na si wote tuta at some point whether occupation yote unafanya, kuna vitu zita cloud judgment yako, unaona.
Yeah.
But mimi naweza sema everything that imenihappenia, kulose mguu, kuona hizo vitu, imekuwa ni a blessing kwa life yangu, umeona.
Siwezi regret kitu yoyote.
Na kuna part pia nilicheki ulisema kuna times hauwezagi kuget sleep and you have to listen to music.
Yeah.
So what sort of music wosikizaga?
And reggae, mi ni mtu napendaga reggae, hip hop.
Is there a specific song? So a specific song that always takes you there, like unajuanga this is going to calm me down.
Sana sana ni R&B.
Yeah. Oh, R&B, okay.
R&B.
The power of the woman, huh?
Mm.
Kabisa.
Oh, okay.
R&B.
So PTSD, are there violent episodes? Like let's say nimelala, sindio? Alafu unaota uko kwa warzone. Kuna ile design za wake up so violently like you hurt the person next to you.
Yeah, sometimes it happens. Watu wengi imehappen, but experience yangu ilikuwa ni more of kucause destruction mali niko na vitu. Unajua TV, tenje, yani chupa nini, yani ile ni najaribu yani kudestroy zile vitu ziko around me, unaona.
Yeah.
Na hiyo kitu inakuwaga ni dangerous jo. Ni dangerous, ni dangerous sana, kwa sababu unapata, that's why unaona manzee mtu wote ule ametoka war hawatakuwa the same, hawatawahi kuwa the same.
Yeah, I take what the same.
So yani unapata watu wana react differently. Kuna wale wanaenda kama saa mi nilifika mahali sasa napiga tei, naanza kutumia vitu sikuwa natumiaga, ile najaribu kuna pain yangu, lakini at the same time bado pain yangu haikui numb, juu bado unaamka the same thing, unaamka the same thing, na hiyo ndio constant.
Oh. Yeah.
Watu wengi wakiniona mtu atasema, "Ah, Devi uko fiti nini," watakuona, but as much as vile ndajaribu kukaa fiti from the outside, the inside mi ni shell tu, unaona, juu ni kitu na doki anakuambia tu, you will fight it for the rest of your life.
Yeah. Yeah. Oh, so hii ngoma ya nani, the first time kuisikia, unajua hii ngoma ya udem, this African girl inaitwa Labyrinth, ngoma inaitwa People.
Hiyo ngoma sijaisikia.
Hey, ni ngoma poa sana kuzisemaga like, when's the last time you called me, kitu kama hiyo,
Oh, yeah.
like checking on your people. Unajua ngoma inaitwa People? I think inaitwa Labyrinth.
Yule dem anasemanga using weed, have you noticed I've been drinking?
Yeah, have you noticed? You don't know that song? It's a very good song.
No.
Hiyo ni ngoma.
Yeah, hata kuna ngoma ingine ya chali fulani anaitwa Dax, ni hip hop.
Yeah.
Anaongea juu ya alcohol consumption na about vitu za hizo vitu anapitia. Na kwangu that's why kila mtu ule nakuwaga associated naye najaribu kuwa treat to the best possible way wa feel poa, whether kama ni kwa relationship, whether kama ni just friendship, najaribingi my best. Sisemi niko perfect, lakini najaribingi yani wa feel kitu mimi sikuwa na feel juu hiyo time yote hiyo mpaka saa hii na feelingi bado niko siko accepted kwa hii society, unajua, na uko accepted because of zile vitu zina happen around you.
Yeah, najua. Yeah, life is a journey. Yeah.
So as much as vile kila kitu, that's why unaonaga mimi navaaga shorts, prosthetic leg yangu nimeimake, yani ile design mtu akiangalia ina catch attention.
Yeah.
Yeah, it's a beast.
Kwa sababu nataka ile design, yani mkiniona usione disability yangu,
Mm.
Yeah.
nataka unione mimi as a person.
Oh, okay.
Ukuje ukae na mimi ujue what type of a person I am, unaona.
Yeah. Afu around watoi inakuwagaje? Kusumechekika dota yangu amekuona, the first thing amekuuliza, "What happened to your leg?" Watoi niko sure that conversation just starts automatically,
Hiyo ni kitu nishazoea, so naiembrace na educate watoi.
eh? Yeah.
So mi sifichagi mtoi.
Yeah.
Namwambia tu nilipata accident, akiniuliza ulikuwa, naambia nilikuwa jeshi, nini ili happen, naambia bomb blast.
Yeah.
Juu hii mindset ya kuja unaanza kudanganya mtu, especially watoi, ama unadanganya mtu vile ulipata accident. Yes, na understand kuna watu wengine ni ngumu kuiongelea, but kwangu mi nishai embrace na nisha accept mali niko, yani kwa journey yangu ya life, na najua hii hata kama mi ni kiwete, unajua ni kuna vitu mob sana naweza fanya mtu normalize hivi.
Yeah, I understand. Yeah. Yeah, easy tu. Yeah.
'Cause pia hiyo kwa kiwete waga ni mind state pia.
Ni mindset. Sasa ndo unaonaga pia mi ujoke na joke nayo, unapata mabeste zangu pia watajoke na mimi mbaya.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Yeah.
So nini, umecheki ngoma People? Angalia kwa nini yako, kwa phone yako. Kuna ngoma udem, I think she is from Cameroon if I'm not wrong, but she settled in the US. So alifanyaga hii ngoma ya kusema like how we don't check on each other.
Yes.
Nacheki. Na nafeel kama nyinyi kama force wase wa military, it's even to the next level more than sisi. It's to the next level because you see so much death. And so
Ni Libianca.
Libianca.
Yes.
Yeah, niko na kuzimita Labyrinth, nikakumbuka na mconfuse na Labyrinth ule msee uimba. So ni Libianca, ngoma inaitwa People.
Yeah.
Ngoma dope sana. Like it talks about hizo like the way we need to check on each other, like watu wanakunywa so much because everyone is trying to numb the pain, najua.
Yeah. But saa zingine unaona sahii society ya sahii watu wanajoke na vitu hazifai kukuwa joked about.
Yeah. Yeah.
Unaona watu wanajoke na disability ya mtu, watu wanajoke na mental health ya mtu, but watu wanasahau kitu moja.
Yeah.
Mi leo ndakucheka, but kesho sijui ya kesho.
Yeah.
Na hiyo ndo kwa sababu sahii mi hujiambia nikiwa around you ndajaribu kukutreat to the best capability that I know.
Yeah.
Unaona?
Don't be an asshole to people.
Yeah, don't be an asshole to people because you never know.
Like if you can be kind.
Unajua, I've seen a lot of shit happening where hata uko tu Afghan with soldiers, mali mtu yani umejitambua ile unasema, ah, mimi nini, unajidai vile wewe ndo kusema, lakini mzee, bullet na bomb haijui wewe ni nani.
Yeah. Yeah. Patana mwa.
Na hivyo ndo pia life iko.
Yeah.
So unapata yani hiyo kucheck up on people ni kitu fiti sana. And then at the same time kuna watu wana play na hizo vitu.
Yeah.
Mtu anasema kuna mental health lakini haiko, but you're playing, una play your card na unasahau hiyo kitu vile ni dangerous jo kwa society na vile pia ni dangerous kwako.
Yeah, haiko.
Unaona ile design una joke na kitu ni very sensitive kwa mtu.
Yeah.
Unaona disability, mental health, unaona
Yeah, because your mental health, I feel like nowadays it's misused.
kabisa.
Like everyone just misuses that thing. Because unajua kama hii yenyu, that's when you know what, like, unajua hii ya war inakuwaga so bad because you see things that are not supposed to be seen by humans. Because I feel like life is so sacred that to see so many people lose it, sindio?
Yep.
Like you've seen over how many people wakikufa?
Uf.
Isa jo nakuuliza swali.
Ah, uko sawa.
Thousands ama hundreds? Wengi.
Situation yangu.
Na friends pia wengi kabisa.
Yeah. Kama ule best yangu ule alinisave mimi kwa accident yangu, yani inaniumanga mpaka wa leo. Yes, ndio alikuwa chali, alikuwa roommate wangu kwanza.
Yeah.
Ye pia alikalianga ID
The same day ama a different time?
ilikuwa ni a few weeks after.
Oh, damn.
Yani hiyo yani nilikuwa naambiwa juu ya hiyo situation ya ID. Ilikuwa ni noma.
Iza.
Huko si kitu watu wanaonanga kwa movie ama mtu akikuona huku nje mtu anasema, unajua, but huko jo, huko ni war, ni war. Na that's why mi hujaribu as much as possible, hata kama tuko na indifferences na wewe, siwezi jaribu kukumock the same way unajaribu kunimock.
Yeah. Yeah, najua.
Unaona, mi hutake a step back, nafikiria process yangu, najiuliza naweza taka kufeel vile huyu mtu mwingine ananimake ni feel juu hivyo ndo mental health unaweza anza kucripple mtu. So nachukulia gani sahii journey yangu ya life mali niko naichukulia vi different sana na watu wengi juu ya zile vitu nimeona kwa huo.
Yeah. Damn. Alafu nini, this famous saying, there are no atheists in foxholes. How true is that? Because mi naisema kama wase wengi iko, 'cause nimecheki vile for every part of your journey you've credited God, eh?
So kuna niko sure kuna mafans wa Iko Nini watakuwa mwafuesi believer, so that's why I'm asking you, because I think best yangu Hagai, si unamjua pia, mlikuwa naye kwa the UK military.
Najua Haga fiti sana.
I think ashainienjoigi hivo, ashainiambia, 'cause ye ujuaga mi ni atheist, but sasa ashainienjoigi, there are no atheists in foxholes. Like ukiwa kwa war you have to hang on to something.
Yeah. Lakini si kila mtu.
Yeah. Oh, bado kuna wale wako tu tuko peke yetu.
Yeah, mi najua walami hawa believing in hawa washughulikage na hizo vitu, but mi kwangu, that's because niligrow kwa Christian family background, mi Christianity ina play a different
Yeah, najua. Yeah, najua. Inakucalm nini.
role kwa life yangu, God, unajua. Alafu pia unajua pia unaangalia events zako za life.
Yeah.
Unaona, mtu kama mimi nimekuwa na more obstacles kuliko success.
Yeah. Umezi overcome. At least most of them.
Na majority of them sahii when I look back nimezi overcome.
Yeah. Yeah.
So unaona kama sahii mi hata unitukane design unatakaje about disability yangu.
Hiyo ndio kitu nimesikia ukisema mara mingi mpaka lazima nikuulize. Kuna such assholes, especially in Kenya.